Aki ni mimi.
It's been long time since we met. I hope uko poa.
Mi niko fiti.
Hata pia sisi hapa tuko poa. Ndio umetokelezea.
Aki mi hapa hivi ndo life imenifikisha.
Haki pole sana.
Nimetafuta kazi, nimezunguka hivi sijapata.
By the way, kuna madam mwenye alikuwa anatafuta mtu wa kumfanyia kazi. Unaweza enda second floor house number 18 utampata.
Sawa, asanti.
Sawa, bye.
Bye, nitacheki.
Eh, ka selfie kama manzi.
Habari yako?
Ah, poa sana.
Umemwona caretaker?
Ah, zi, actually pia mimi namtafuta.
Okay, wacha ni mcall.
Ah, zi, hakuna haja. Kwanza namngojea huku nimpige kalamu.
Ah, mbona?
Nimemwajiri but nikija huku simpati.
So apatikanagi?
Yeah, but achana na yeye, I think unataka nyumba, si ndio?
Hapana.
Ah, kuwa mpole mrembo, kuwa mpole. Huku already tayari ushapata nyumba huku.
Ai, kweli?
Eh, ushapata nyumba.
Ni mahali safi lakini nakigundua mi ni bro ya caretaker manzi, itakuwaje? Ah, but nitakuwa nishang'oa share yangu.
Kwani umeishiwa na fare?
Hmm? Ya kwenda wapi tena na nishafika kwako?
Kwangu sio huku.
I mean kwa roho yako.
Kwa roho yangu.
Eh, mrembo. Kiasi kiasi. Unaweza nini kuja Sunday?
Sunday lazima nikuje.
Ah, wazi. Nikionaga demu mistari inapotea bana. Ai.
Sasa hii kazi yangu hii inanisumbua kila mara tu, nafaa tu niajiri mtu ama nifanye nini? Ah, kumbe nilikuwa nipigie yule msupa wangu nimwelezee yenye alinipata mimi. Hebu nione kama ako on. Hello.
Hello.
How is you, my heartmate?
I'm fine, my king.
Halafu baada ya kuangana kuna yepi mazuri yalitokelezea huko?
Eh. Mimi naendelea vizuri, sina mageni. Ila tu upendo wako unanichoma kama kiberiti kwa moyo wangu. Alafu lile dinga ulilioniachia iliisha mafuta. Nilikuwa nataka unitumie tu pesa nikaifuel, please.
Ala, wajua mimi ndiye mwenye pesa. Hai. Mimi naweza nunua ardhi na mbingu. Sasa pesa nitakutumia.
Sawa.
Lakini cha nilikuwa naomba kutoka kwako ni unikabidhi upendo wako. Usiyumbishwe na lawalawa za ulimwengu.
Kabisa.
Alafu
Yes, habari yako msichana?
Poa sana madam.
How may I help you?
Nimeambiwa hapo chini na tenant fulani unatafuta mtu wa kazi.
Okay, karibu ndani.
Asante.
Karibu sana. Sana.
Asante madam.
Unaitwa nani? Naitwa Mama Ryan.
Mi naitwa Dayo.
Oh, unaweza fanya kazi gani?
Madam, naweza lima, naweza panda miwa, naweza panda maragwe na tena naweza ng'oa mahindi.
Oh, sorry, as in kazi ya hao huku ni nai. Hakuna kazi ya shamba.
Oh, poa.
Oh, sasa unaweza fua nguo, kuosha vyombo.
Naweza.
Oh, na kuosha mtoto?
Madam, hiyo ni kazi rahisi sana. Naweza osha kuku, naweza hata ng'oa mahindi.
Oh, sasa utanipatia namba yako alafu nitakupigia, si ndio?
Asante boss.
Asante.
Asante boss.
Aya, tutaongea.
I hope utanipigia.
Nitakupigia show ya.
Aki, asante.
Aya, kwa heri.
Bye.
Kai, eti namba nipeleke wapi? Namba nipeleke. Ati ana what was that? Ana what? Anang'oa shamba? Anang'oa shamba. Akiniulia mtoto. Kai mwadhani Mungu nisaidie. Never. Not me. I won't.
Wafanye kama makapi ambayo yanapeperushwa na upepo.
Kabisa.
Acha mimi mwenyewe nimee kwa moyo wako kama pila ya ukumbusho ya Lot's wife.
Haya. Nishakupanda.
Alafu unajua venye nilikuambia, maisha ni kama suruali.
Kabisa.
Mtu hupima yanayomtoshea.
Ushapima.
Kwa hivyo mimi nipe upendo, mimi nikupe mali.
Sawa. Alafu unayapi mageni huko?
Nimekosa tu kukuambia wakati nilikuwa nakupasha. Unakumbuka jamaa alikuwa anaitwa Swale?
Sina mkumbuka mwenye
Swale alikuwa amechagua biashara zangu kabisa huku nchini Uingereza. Na lakini kwa bahati mbaya au nzuri alipata ajali mbaya sana ya ndege. Yeah, ukweli.
Na alipiga dunia teke.
Itabidi alipiga dunia teke. Na lakini alikuwa kwa kampeni ya Mungu na Shetani. Labda malaika wenyewe ndio wanaweza kujibu mahali alikoenda.
Wow. Kama Swale ameisha, na si nimeisha kwa biashara zangu. Guy.
Sijali. Nimepata mteja mwingine kutoka nchini Somalia.
Oh. Sawa.
Kwa heri ya kuonana. Niko na kazi mingi hapa ofisini. Tutafuta wakati mwingine nikuongeleshe mimi mwenyewe.
Sawa.
Haya. Nilikuwa nadhani huyo demu angekuwa hapa karibu anione venye leo niko smart, venye nimenyonga mimi mwenyewe.
Hayawi hayawi huwa ni mpende pende ili langu huwa nimeupata ubavu wangu.
Bro, Kazi yako hapa ni kudansi tu.
Sasa umeanza kunifananisha na masufuria hapa hazina kazi nyingine ya kufanya isipokuwa kupika.
Sivyo bro. Yeah. Kuna kazi kametokezea mahali.
Kazi. Kwani leo niko na bahati aje? Kazi mara msupa. Hii.
Kwani kuna yapi mapya?
Sijakuchapia. Manzi kumekuja demu msupa kai. Kama hizi meli za kubeba maumau kwenda Ulaya zile miaka.
Ametoka wapi?
Ah, wewe acha bana, usikatizie hapo hivyo. Hiyo ni story ya Sunday, utamaliza utamu.
Sawa, ngoja itafika tuangalie tu. Acha tutaona.
Sababu yeye wacha nipike juu ya kuamka na hiyo mguu.
Sawa. Ndio.
Hey, Johnny, ya mwisho unataka? Hey, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Nauza, nauza, nauza. Hey, niaje madam?
Poa sana.
Nataka hii.
Unauza aje?
Hii nauza 900 tu.
900 ni mingi sana.
Ai, madam, unajua hii njagi ni ya kutoka India bwana.
Ai, lakini hata kama mimi niko na tu 600.
Hii yenyewe ukiweka kwa meza hivi, maji inalikuwa inatoka kwa mto inajiweka hapa.
Hiyo ni yako tu. Mimi niko na 600 peke yake.
900?
600. Hebu kwanza nione ndio nijue.
Hebu angalia hiyo. Hii huwezi pata Kenya. Ndio.
Ai, nitaongezea tu 50 yake bro.
Ah, 50 bwana. Siongeza hata kama ni kasoo tu.
Sawa basi bro. Acha tu nikuongezee ka 50 kengine ifike 700.
Sawa sawa sawa, fanya hivyo.
Sawa basi. Shika hii 500, alafu nitakutumia 200.
Sawa.
Hebu nipe namba.
07
Endelea.
13 14 30.
Ehe.
Sawa. Sasa njagi ya 100. Sasa nimeuza 900. Leo niko na bahati aje. Yaani niliamuka na Mungu aje. Eh? Hiyo pesa nitafanya. Nimefungiwa na caretaker. Sasa nilipe nyumba ama niendee kamuguka? Lakini wacha niendee kamuguka. Tungomba twa 10 ninunue kanusu hivi. Eh? Ah, kastarehe kako sawa sasa. Ah, fiti. Hata caretaker sitamlipa. Anakuwa na ujinga sana.
Nini bwana?
Jaribu kubishana na mimi bro.
Haya.
Haya.
Sasa umeamua.